Leo tunaangalia tofauti kati ya mbolea ya kuku na mbolea ya ng'ombe. Tukianza kuangalia mbolea ya kuku, mbolea hii inatokana na kinyesi cha kuku ikiwa na mchanganyiko wa maranda, pumba na mabaki ya manyoya. Mbolea hii ina virutubisho vingi hasa vya NPK kama nitrogen ambayo husaidia ukuaji wa majani na kijani, ina phosphorus ambayo inachangia ukuaji wa mizizi na utengenezaji wa maua, ina potassium yenyewe huimarisha uimara wa mimea na uwezo wake wa kuhimili magonjwa hasa kipindi cha maua. Tukija kuangalia mbolea ya ng'ombe, mbolea hii hutokana na kinyesi cha ng'ombe ikiwa na mchanganyiko wa nyasi na mabaki ya mimea waliyokula. Mbolea hii ina virutubisho vya wastani vya NPK ambavyo ni nitrogen yenyewe husaidia ukuaji wa majani na sehemu ya kijani, ina phosphorus ambayo inachangia ukuaji wa mizizi na utengenezaji wa maua, ina potassium yenyewe huimarisha uimara wa mimea na uwezo wake wa kuhimili magonjwa hasa kipindi cha maua na matunda. Kabla hatujaangalia tofauti, tafadhali subscribe chaneli yetu na bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu mbalimbali ya kilimo. Na kwa mahitaji ya pembejeo za kilimo, usisite kuwasiliana nasi kwa namba 0713 80 79 71. Karibu Shomby Investment ujipatie kilicho bora. Tukianza kuangalia tofauti kati ya mbolea ya kuku na mbolea ya ng'ombe, tofauti ya kwanza ni utoaji wa virutubisho. Mbolea ya kuku hutoa virutubisho kwa haraka, hivyo inafaa kwa mazao ya muda mfupi kama vile mboga mboga. Ukiangalia mbolea ya ng'ombe, mbolea ya ng'ombe hutoa virutubisho polepole na vilivyo bora, kwa hiyo hii inafaa kwa mazao ya muda mrefu kama vile miembe, michungwa na mazao yote ya muda mrefu. Viwango vya virutubisho vya NPK, mbolea ya kuku ina viwango vya juu vya nitrogen, phosphorus na potassium. Hii inafanya iwe na nguvu zaidi kwa mimea. Mbolea ya ng'ombe ina viwango vya wastani vya nitrogen, phosphorus na potassium. Hii hutoa virutubisho polepole na kwa muda mrefu. Tukija kwenye matumizi, mbolea ya kuku inatumika kwa kiasi kidogo ili kuepuka madhara ya asidi kwenye udongo, na mbolea ya ng'ombe inatumika kwa kiasi kikubwa kwa sababu inasaidia kupunguza asidi ya udongo na kuimarisha muundo wake udongo. Ukiangalia kwenye athari ya udongo, mbolea ya kuku inaweza kuwa na asidi nyingi ikiwa itatumika vibaya, kwa hiyo itaharibu udongo. Samadi ya ng'ombe yenyewe hupunguza asidi na kuboresha muundo wa udongo. Ukiangalia muda wa kukaa shambani, mbolea ya kuku ina athari ya muda mfupi, hivyo itatumika mara kwa mara, na mbolea ya ng'ombe yenyewe ina athari ya muda mrefu, hivyo haina haja ya kurudia mara kwa mara. Kwa hiyo mbolea ya kuku itatumika muda mwingi, mbolea ya ng'ombe utatumia muda mrefu. Kwa hiyo mkulima, mbolea ya kuku inafaa kwa mazao yanayohitaji virutubisho kwa haraka zaidi, ila inawahi kupotea. Mbolea ya ng'ombe inafaa kwa kuboresha udongo wa muda mrefu, kwa sababu inakaa muda mrefu, virutubisho vyake vinatoa polepole. Na kukumbuka, chagua mbolea kulingana na mahitaji yako na mazao yako na hali ya udongo yako ili kupata matokeo yaliyo bora. Karibu Shomby Investment upatie.